Uhali gani mtazamaji wa Monduli DC Channel? Leo pamefanyika makabidhiano ya aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Monduli Bwana Raphael Siumbu kumkabidhi Bi Happiness Raphael Laizer ofisi kuiendeleza kazi, ambapo Bi Happiness Raphael Laizer ameeleza kuwa atasimamia miradi na ukusanyaji wa mapato. Langu jina ni Lydia Lazaro, afisa habari na mawasiliano kwa umma, halmashauri ya wilaya Monduli.
Nimefika Monduli kwenye wilaya ambayo ni ya muda mrefu na ninaamini nitashirikiana na viongozi wa wilaya hii ya Monduli katika kutekeleza majukumu ya serikali, lakini pia kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya wananchi wa wilaya hii. Kikubwa zaidi nitashirikiana na management kwa maana ya wakuu wa division na vitengo, watumishi pamoja na baraza la madiwani katika ukusanyaji wa mapato, kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri, tuweze kutekeleza shughuli mbalimbali za halmashauri ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo kwenye eneo letu, lakini pia usimamizi wa miradi husika. Nitajikita katika kushirikiana na management na baraza la madiwani katika kusimamia miradi ya maendeleo ambayo itakuwa na inatekelezwa katika wilaya yetu, iwe ya mapato ya ndani, iwe ya serikali kuu, iwe ya fadhili. Mimi nitashirikiana nao katika usimamizi wa hiyo miradi ili basi lengo la kutoa huduma kwa wananchi liweze kufikiwa.
Sisi sote ni wasafiri. Kama mimi tangu nimekuwa mwanadamu na wewe pia, ni huyu Mungu wa mbinguni ndiye ametufanya sisi sote tuwepo hapa. Na ni kwa maana hiyo hiyo Mungu alitujua kwa majina yetu kabla hatujazaliwa. Na ni kwa msingi huo Mungu anaijua hatima ya kila mmoja, lini utakoma katika jambo lolote katika maisha yako na katika maisha yangu. Kwa hiyo hatima yako, hatima yangu na hatima ya kila mtu aliyepo hapa iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa sote kwa pamoja tunayo kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu ambaye ametufanya tuko hai mpaka leo. Ningependa kusema maneno haya kwa watumishi wa halmashauri, watendaji, wakuu wa idara. Maneno yangu ni yale yale ambayo nimekuwa nikiyasema, na neno langu ambalo nimekuwa nikiyasema narudia tena wakati nawaaga. Wapendwa, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, hata iliyopo imeamriwa na Mungu. Leo naondoka, imeamriwa na Mungu. Ashindanaye na mwenye mamlaka ashindana na agizo la Mungu, naye atajipatia hukumu. Wapendwa, tuheshimu mamlaka. Leo naondoka na sasa amekuja mkurugenzi mpya. Naomba ule ushirikiano mzuri mliokuwa mkinipa muendelee kumpa mkurugenzi mpya, na bila shaka atakuja katibu utawala mpya. Na ule ushirikiano mbaya ambao siwezi kusema kwamba ulikuwepo wa kutisha, yapo matatizo ya pale na pale, yale mabaya yale acheni. Toeni ushirikiano ulio kamili kwa mkurugenzi ili kulisukuma gurudumu hili la maendeleo.
Kumbushe tu kwamba ninyi wote hapa mmekuja kila mtu kwa namna yake kwenye wilaya hii ya Monduli, lengo likiwa ni moja tu ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Na mbele yenu nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele kwa maendeleo na hasa wilaya hii ya Monduli. Kwa hivyo nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Ninyi wenyewe mnakuja, kila mtu leo tunashuhudia mkurugenzi ambaye tumetumika naye kwa muda mwingi tu anatoka na anaingia mkurugenzi mwingine, kuhakikisha kwamba maendeleo hayalali, yanasonga mbele kwa manufaa ya watu wa Monduli na Watanzania kwa ujumla.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mkurugenzi mwingine mpya ambaye yuko mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kusukuma shughuli ya maendeleo. Naamini kabisa Mheshimiwa Rais anataka kasi zaidi ya ile tuliyokuwa nayo. Naamini kasi tulikuwa nayo, lakini ametaka kasi nyingine. Amemleta Mheshimiwa mkurugenzi tuje tufanyie kazi. Mimi nikukaribishe mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Monduli. Hakika nataka tu nitoe tamko mbele ya mkutano huu kwamba ushirikiano wangu ni 100% kwa ajili ya kuhakikisha tunasukuma gurudumu hili la kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu.
Hivyo tutakupa ushirikiano wa kutosha. Feel free. Feel free to reach out to each one of us in case of any. Na sisi pia tupe ruhusa ya kufikia watu wote hawa, watumishi wako wote, watendaji, watu walio chini kabisa, wakati wote kwa jambo lolote. Cha muhimu ni ushirikiano, tunajenga nyumba moja, tugombee fito, au si ndivyo jamani?
Ndiyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.